Baba, naomba unisamehe sana. Haya yote umeyataka wewe. Ulinituma niende kwa mjukuu wake Mzee Mwinyi, nikamwonyeshe mapenzi ya uongo. Ila kiungo cha moyo ni cha ajabu sana. Imetokea kweli nimempenda. Nimempenda kweli kweli. Baba, je, upo tayari kumuona mtu unayempenda anateketea? Mimi sipo tayari kwa hilo.
Unanisaliti, unanisaliti Mayasa, mwanangu mwenyewe. Mayasa, nimekufundisha kazi mwenyewe Mayasa.
Kutokana na mapenzi ndio maana nimekusaliti. Kai, mimi ndo niliochukua ifimbo katika himaya yako na ninaamua kurudishia kutokana na mapenzi yako. Lakini nakuomba fanya chochote, lakini usimuue babangu.
Mayasa! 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 Unafanya nini Mayasa? Mwanangu mwenyewe Mayasa!
Kaa kimya Bongonda.
Wagosi,
Ile fimbo ya enzi hatimaye imerudi kwa mmiliki halali. Maana nyie ndio mnanimilikisha hii mikoba yenu. Na hili sitoangusha wagosi. Mkalikula gas. Nisikilize Bambazigwa. Hii zana takatifu hakuna mtu yeyote anaweza kuimiliki zaidi yangu mimi. Na sasa hivi isharudi kwenye himaya yangu na huwezi kufanya chochote kile. Wapimbi nisikilize. Wewe ni kipwinto tu na hauna nguvu yoyote kunizidi mimi. Na wewe ni msukule kama misukule mingine yote. Sasa leo nakutoa na kutokomeza.
Hapana! Mkuu! No! No! Kai! Umefanya nini? Umefanya nini kwa babangu? Nilikwambia fanya yote, lakini sio kumuua babangu. Umeona sasa? Umempoteza babangu. Kwa nini Kai? Kwa nini?
Hapana. Alichokifanya Kai ni sahihi. Hata wewe mwenyewe itakiwa uangamie na upotee. Lakini kwa sababu ya imani uliyoionyesha kumtetea Kai, ndio umebaki salama. Vinginevyo nawe ungepotea.
Mayasa, Mzee Momba yupo sahihi kabisa, na unatakiwa uache fikra potofu. Baba yako alikuwa mchawi wa kutupwa kabisa, kwa hiyo ilikuwa ni lazima yeye pamoja na wachawi wengine wote wateketezwe kwenye ulimwengu huu. Ila usihofu, nimempeleka ulimwengu wa mbali sana, sijamuua, na nimefanya yote haya kwa maslahi mapana ya hichi kijiji. Utanisamehe sana Mayasa.
Sasa Mayasa, inatakiwa utumie dawa hii ili utoke katika ulimwengu wa kishetani na uwe binadamu kamili. Bila kutumia dawa hii hautobadilika.
Kunywa dawa hii ili uwe binadamu kamili sasa.
Ala, mke wangu, kwanza nitangulie samahani, maana kosa nilolifanya ni kubwa, ila wakati nalifanya nilikuwa naona dogo tu, lakini kosa nilolifanya ni kubwa sana kiupande wako. Lakini niende kwenye point. Awali ya yote, kilichonitoa huko mimi mpaka kuja hapa ni kuja kukuomba msamaha tu mke wangu, ili mradi twende tukaendelee pale pale tulipoishia. Na kinachoniuma zaidi, yani hizi wiki mbili mke wangu wewe kukaa huku, kweli ile imetoka, sikatai, imetoka, lakini hizi wiki mbili tungekuwa tayari tushapata nyingine. Nahesabia tena na wiki mbili, mwezi, nasubiria miezi 9 hata tupate kifaranga chetu. Lakini ndio hivyo, Mungu ana makusudio yake. Nisamehe mke wangu.
Mume wangu, wala usijali kwa hilo. Mimi pia namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kukupa moyo wa wewe hapo kuja kunirudia mimi. Usijali kwa hilo, nimeshakusamehe mume wangu.
Ala, sawa mke wangu. Alafu na mimi pia naye kama niliotea. Ndio maana hata siku ile wakati nilipokuwa nakufukuza sijatumia nguvu, sijatumia hata fimbo. Nilikuwa nakupiga piga na mto, yani nakunyenga nyenga uende urudi. Tena
Sasa mimi unafikiri nisiporudi kwako nitaenda kwa nani mume wangu?
hapo sasa. Achana nao akina Mtauka, mke wangu, ndio kwangu.
Ah. Ah. Mashallah.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ah. Wanangu, wallahi mmependeza. Ndoa nzuri sasa. Ama kweli pangwalo na Mungu hakuna mja yote wa kuweza kulizuia. Haya baba, niambie.
Kama unavyotuona hapa wawili, mimi na mwenzangu, kila kitu alhamdulillah. Na yote yasingefanikiwa asingekuwa jitihada zako mzee Momba. Tumeshirikiana wewe bega kwa bega mpaka leo hii tupo hapa alhamdulillah. Kwa hiyo sisi binafsi tunatanguliza shukrani za dhati.
Ni kweli.
Baba, mimi napenda tu nikushukuru.
Naam mama.
Ila mimi naamini chenye mwanzo hakikosi mwisho.
Mimi nasema kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua hii mliofikia. Kwa sababu tukisema tukumbuke yale ya miezi ya nyuma iliyopita, wallahi tunapata picha nyingine kabisa. Lakini bado tunasema Mungu mkubwa, alipangalo yeye hakuna wa kulizuia. Leo mko ndani ya ndoa, mmependeza. Ah, mashallah wanangu. Ah, sasa mimi naelekea huko kwa ule mzee Jafari, tuna shughuli. Sasa sijui baba mlikuwa mnaelekea wapi?
Baba, usione tumetoka nyumbani tunatembea hivi, tunaelekea kliniki.
Kwa maana hatuna muda mrefu sasa hivi nitaanza kuitwa babu, tunapata wajukuu. Hongereni sana, hongereni sana.
Tunashukuru sana mzee wetu.
Basi acha niwache, tutaonana.
Shukrani sana mzee.
Kweli.
Haya baba.
Ah.